Sisi ni walimu, ni mashekhe tunaopata kesi nyingi za ndoa, mpaka tunaona mwelekeo sasa unakuwa unashuka maana sahihi ya zile ndoa zetu. Kesi zinatokea ya ndoa, mke na mume, anashtaki mwanamke, pengine anajieleza matatizo yaliyompata, unamwambia kwa kesi ya namna hii, si ungemfikishia habari hizi wazazi wake huyu mume wajue, ah, bwana familia yake haijajua kikamilifu kuwa mimi nimeolewa na yeye. Ah, vipi kwani? Au unajua na mke wake mmoja, basi na mimi amenioa na hivi tuna mwaka wa tatu, hata zamu hakuna kati yangu mimi na yeye, hata zamu za kulala, zamu kujulikana yuko kwa mke mwingine, hajapata mke huyo, miaka 3 imeshapita. Sasa utaipeleka wapi kesi yako kwa namna hii? Mambo haya unaonieleza yote, ndio maana nimekueleza shekhe, ndoa mumeifunga funga vipi? Ah, ilikuwa siri, amekuja na mashahidi na yule na wali alikuwa ni kaka yake, kamweleze kaka yake kadhia hii, si ndio walii wake? Hakuna majibu yanayoeleweka. Basi fanya maarifa basi sasa niweze kuwasiliana na upande wa pili kwa mumeo. Anaogopa hata kumweleza mume kwamba naye asikilizwe. Kwa nini? Mume ni mkali kwelikweli, anatishia sio kawaida, na mwanamke ndoa anaitaka. Naambia sasa nitakuhukumu vipi hii ndoa ambayo haisikiliziki upande wa pili? Basi juu chini, baada ya kufuatilia kadhia, unapata fursa ya kuongea na mume. Ukiongea na mume, ukimuuliza haya aliyokuwa akinieleza mkeo, moja mbili tatu, ni kweli? Ndiyo bwana. Kwa nini hivi ndugu yangu? We ni Muislamu? Ndiyo bwana. Una dini kwelikweli wewe? Ndiyo bwana. Umenielewa swali langu, lakini una dini wewe? Ndiyo. Unaswali swala tano? Ndiyo. Swala zako zinakukataza mabaya? Ndiyo. Haya unaomfanyia mkeo sio mabaya? Hakuna majibu. Unafunga Ramadhani? Ndiyo. Haya unaomfanyia mkeo ambayo hayaeleweki namna hii, kwa mfungaji anakuwa na Ramadhani zimeshakukuta wewe, hana majibu. Sasa ndugu zangu, nimependa nipate fursa kama hii tuwe tunakumbushana na mashallah, naona mna nyuso nyingi za vijana, na vijana siku hizi wanahamasishana sana, wakisema unakaa na mke mmoja tu bwana, eh, nakaa na mke mmoja, mpaka watu wanakuwa na maneno yanatishia saa nyingine, yaani wanahamasishana vijana kuoa mke zaidi ya mmoja. Je, ni kwa mtindo wa namna hii? Hata zamu hazipo. Miaka 3 mtu hajajulikana kwa mke wake kwamba yeye ameoa. Akipata watoto na mke yule ana watoto, watoto hao watajuana. Ukiendelea na mwaka wa nne na watano na wasita, watoto wanakuwa, na kesi hizo tushazipata pia za namna hiyo. Watoto wanakuwa, hakuna ruhusa ya huyu kwenda huku, hajulikani. Watoto watakuja juana baada ya baba kufa, ikitokea la samaha Allah, mwanamke hana budi ajidhihirishe. Sasa watoto wanakwenda kule, hawajulikani. Watu wanatakiwa kuunga udugu, silatur rahim. Udugu gani unaounga katika watoto uliowazaa huku na watoto uliowazaa huku?